Pamoja nasi ametuhudumia wiki nzima hii na anamaliza kesho. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhitaji ukaribu wenu mpaka atakapoondoka. Mungu awabariki sana. Wakati huu sasa nimkaribishe na kumpa microphone aendelee. Karibu sana baba.
Haleluya. Kwa kuwa ni saa 1 kamili na tunazipenda hizi ndoa, maana kidogo tukifanya mchezo hapa dawati la jinsia litajaa watu. Naomba tu nikubariki kwa maneno machache. Haleluya. Kesho tutakuwa na ibada asubuhi kuanzia saa 3, lakini pia ya pili inaanza saa 4 mpaka mchana, na nyingine tutamaliza jioni. Amen. Kwa hiyo kila mtu kama ambavyo tumeanza, basi utukufu wa mwisho wa kwanza. Niwashukuru watenda kazi wenzetu. Sisi ni watenda kazi wenzenu pia, lakini tunashukuru kwa kuja hapa. Humu ndani kuna watu wanakutana na edha ndugu zao wanapata shida barabarani. Sasa kwa mmoja au wawili ulioongea nao ni wajumbe wa wengine wengi. Kwa hiyo unaweza ukaona una watu wachache, lakini umesema na watu wengi sana. Mungu awabariki sana. Amen. Nishukuru pia kwa upande wa dawati, umeelimisha vizuri, na ni adha tulizonazo kanisani humu, tuna ofisini mwetu. Haya mambo yanaletwa mengi kwa kweli. Na mimi kwenye wilaya yangu pia ni mwenyekiti wa MKUTA, ni tunashughulikia jambo hili pia na tuna mambo mengi sana tunayapata. Kwa hiyo niahidi pia tutaendelea kuendeleza elimu hii, lakini tunaomba pia tutakapowahitaji muendelee kuja pia kwa wakati mwingine mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naomba niseme, wangapi wamebarikiwa na mkutano? Asante sana. Wangapi walipata bahasha kwa ajili ya kuchangia? Wangapi ambao hawakupata bahasha kabisa? Naomba uje uchukue bahasha yako, alafu utaleta sadaka yako kesho. Kuna mambo yanaendelea hapa. Amen. Karibu. Naomba mama wakabidhi wale ambao okay, sawa sawa. Naomba ukae dakika moja useme neno fupi kabla ya kuomba. Tunajua kila mwanzo una changamoto, lakini utakapoendelea hakuna shida. Nimefuatilia kwa vitu vingi, hata binadamu anapozaliwa changamoto ni nyingi ili akue. Nimefuatilia kwa mifugo kadhalika. Lakini hata unapotaka kuanza maisha, mambo ya ujenzi, kuna mwanzo ambao wanasema mwanzo ni nini? Mgumu. Lakini mwanzo wenye Mungu huwa lazima Mungu aufanikishe. Ninahitaji kuja kwenye mkutano mwingine, kama mtapenda nirudi tena. Sawa sawa, eh? Sasa nina ombi moja. Nashukuru kwa ajili ya watumishi hawa wa serikali, wameonyesha mfano mkubwa sana wa kufanya kitu kwenye nyumba ya Mungu. Anaweza akaondoka hapa, hiyo sadaka ikaongea juu yake, Kesho ukakuta manyota yamejaa huko, kumbe ni sadaka uliotoa hapa. Haleluya. Ninaomba na sisi tuwe sehemu ya baraka. Natamani hapa baadaye tuwe na chuma afu tupaue vizuri hapa. Mkutano unaokuja tuwe na viti pia, badala ya kukodi viti tuwe na viti viende mpaka kwa mkutano unaokuja. Tutarudisha nyuma huku, alafu tutaongeza viti mbele. Wangapi wanaitaka hiyo baraka? Haleluya, haleluya. Kwa ninaomba kila mmoja wetu awaze kile ambacho anaweza akafanya hapa na afanye kwa ajili ya Mungu, sio nyumba ya askofu. Ni nyumba ya nani? Na Mungu atawabariki. Kwa hiyo nitaomba baada ya maombi haya, kwa yeyote ambaye anafeel kwamba ama turubali yatachanika ikinyeshewa mvua na baadaye yakipata jua yanachanika. Lakini pia ukisema naleta viti hata 10 sawa, viwili sawa, fanya kile ambacho utaweka alama, ili kwa alama hiyo Mungu akukumbuke. Amen. Nikimaliza maombi hapa, wewe ambaye uko tayari kufanya kitu utakuja hapa, utaniahidi kile unachotaka kufanya kwa ajili ya nyumba hii. Lakini kesho tunaendelea na kumaliza kesho na tutakapomaliza mkutano huu ni mwanzo wa mkutano mwingine. Kama wenzetu wanaenda nyumba kwa nyumba, sisi tujiimarishe ili wengi waje kwa Yesu. Amen. Naomba tusimame. Baba, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako na nguvu zako. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele. Sante kwa ajili ya watoto wako ambao wameshiriki mahali hapa, wamekuja ili wasikie kutoka kwako. Bwana Yesu, naita neema yako, naita mkono wako. Kama umeingia mahali hapa unaumwa, shika popote unapoumwa, Mungu akuponye wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo, nasimama na damu ya Yesu, naachilia nguvu za uponyaji zipite kwa watoto wako, na kila aliyekuja anahitaji, iwe ni kwenye ndoa na mambo mengine, changamoto mbalimbali anazopitia, Mungu kutana naye. Kila mtu ambaye amekuja ili akutane nawe, Bwana, fanya jambo kwake kwa kukanyaga mahali hapa, asitoke kama alivyoingia. Nakataa roho za magonjwa, nakataa roho za vifungo, nakataa nguvu zote za giza, na haribu utawala wote wa kuzimu juu ya watoto wa Mungu hawa katika jina la Yesu. Roho ya mpinga Kristo, achia watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Naamuru ufunguliwe na ukombolewe. Baba, na wabariki wote. Wako wengi waliosimama hapa kwa sifa, kwa mafundisho mbalimbali. Nyoosha mkono wako ukajitukuze kwa utukufu wa jina la Yesu. Sante kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania. Sante kwa sababu wamekuwa bega kwa bega kwa ajili ya kusapoti kazi na kuendelea kusaidiana kwa ajili ya kujenga ufalme. Wabariki, mbariki rais, bariki mkuu wa mkoa, mawaziri, waziri mkuu, makamu wa rais na jeshi la polisi, viongozi wote. Bwana Mungu, endelea kuwapa ushirikiano, wape hekima, wape maarifa kwa ajili ya kusimama kwa lile ambalo kusudi uliloweka, na zaidi sana kwa ajili ya kuendelea kusapoti kazi ya Mungu, ili Mungu kaendelea kuinuliwa na jina lako likatukuzwe, na ufalme wako unapotawala, mapepo yasipate nguvu, bangi zisitawale tena, ukatili wa kijinsia usipate nafasi, bali amani itawale. Hata magereza yapungue watu, maabusu yapungue watu, wengi wakutumikie na kutangaza jina lako. Kila mmoja anamtangazia amani aendapo nyumbani, amani yako iambatane naye. Malaika wa Bwana wawe njiani mle wakilinda, na kule aendako Bwana mpe amani, na kesho mpe neema ya kuwahi, na tuendelee pamoja. Amen. Mungu akubariki.
Mungu awabariki sana. Naomba tukutane kesho saa 3 kamili asubuhi. Amen. Lakini wale wote waliochukua bahasha, ni zamu zetu za kuisha kesho. Naomba waimbaji asubuhi tufanye maandalizi mapema Na viti, usafi ufanyike vizuri, si ndio? Vijana wote wa kanisa, shika wote wa kanisa, naomba tusaidiane. Nikushukuru sana, asante sana, afande. Mungu awabariki.